Wasaa mwingine tena, mtazamaji wa Fahari Yetu, tunakutana leo hii. Tuko hapa Masaki jijini Dar es Salaam tukiangalia bidhaa hii ya Sarafu, duka mtandaoni, ambayo nayo pia ni mojawapo ya kampuni katika makampuni haya ya Bakhresa. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Sarafu, huduma ya duka la mtandaoni, ilianzishwa mnamo mwaka 2019, lengo likiwa ni kumrahisishia mtumiaji kupata bidhaa kwa wakati. Nyenzo muhimu katika biashara hii ni simu ya kiganjani kwa ajili ya kufanya malipo na kuagiza bidhaa zote kwa kutumia app, ambapo mteja atafikishiwa bidhaa popote alipo ndani ya Dar es Salaam.
So Sarafu ni e-commerce platform ambayo inamwezesha mangi wa kawaida kule mtaani, watu wenye supermarket au wale watu wenye wanaoweka meza mtaani wanaweza kuagiza bidhaa kwetu. Ni application ambayo ipo online, mtu yoyote anaweza kudownload akajisajili. Baada ya kujisajili, anaingia kwenye ile product, anaweza kuagiza product ambazo ni za Azam na nyingine ambazo sio za Azam.
Sarafu ilianza mwaka 2019 tukiwa na warehouse moja ambayo ilikuwa maeneo ya Kurasini. Baada ya hapo tukawa na malengo ya kuexpand, kutanua wigo ndani ya mji wa Dar es Salaam. Tulikuwa tuna operate Dar es Salaam na mpaka sasa hivi bado tupo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hapo awali huduma hii ilianzishwa ili kurahisisha upatikanaji wa bidhaa ndani ya makampuni na ndipo uhitaji ukaongezeka.
Sarafu mwanzoni wakati tunaianzisha ilikuwa ni kwa ajili ya sisi wenyewe kukutana na changamoto zetu tulizokutana sokoni. Naweza nikazitaja sababu chache ambazo zilipelekea sisi kuanzisha Sarafu. Sababu ya kwanza ilikuwa ni ile tunasema transparent ya price, yani bei zilikuwa zinatofautiana sana sokoni, na hii ilitupelekea sisi kuanzisha Sarafu kwa sababu tulikuwa tunataka tuweke bei elekezi sokoni. Yule mangi awe anajua anapata product yetu kwa bei ambayo sisi tumeelekeza, ili naye akiuza apate faida. Sababu ya pili ilikuwa ni upatikanaji wa bidhaa yenyewe. Bidhaa zetu zilikuwa zinapatikana baadhi ya sehemu hazipatikani. Kwa hiyo Sarafu, kwa sababu ni duka ambalo liko online muda wote, inampelekea mtu yote aliyeko maeneo ya Dar es Salaam aweze kuagiza muda wote na tunampelekea. Sababu ya tatu ilikuwa ni upatikanaji, nimeshasema ni upatikanaji wa bidhaa, lakini muda ule wa kufanya order. Sarafu haina muda, unafanya muda wowote unaotaka. Kwa hizo ndio zilikuwa sababu chache ambazo zilifanya sisi tuweze. Kwa mwanzoni wakati tumeanza Sarafu, tulikuwa tunafanya products zetu wenyewe. Maana yake ni kwamba tunauza products zetu za Azam. Lakini kulikuwa kuna uhitaji sokoni, kwa nini msiuze na baadhi ya product nyingine ambazo sio za kwenu? Kwa hiyo tukafanya tathmini ya soko na baadaye tukaanza ku onboard watu wote.
Ni duka la mtandao ambalo mtu anaweza kufanya manunuzi yake kupitia simu ya mkononi, akaagiza bidhaa pale kwenye Sarafu, akafanya malipo yake pale na akapelekewa mpaka alipo bila kuchajiwa gharama yoyote.
Ili uweze kupata huduma hii ya Sarafu, nini unatakiwa kufanya?
Sarafu ni duka la mtandao, na ili uweze kuipata Sarafu ni lazima uwe na simu janja kwa maana ya smartphone, yani iPhone au Android. Na Sarafu inapatikana katika Play Store au App Store. Inabidi ui-download au uipakue ile app uweze kujisajili ndani ya Sarafu. Utaweka taarifa zako zote muhimu zinazohitajika pale, utaweza kukamilisha usajili wako na baada ya hapo ndo utaweza kupata huduma ya Sarafu. Utaratibu wetu wa Sarafu ni kwamba mteja anapoagiza mzigo wake kabla ya saa 5 ndani ya ile siku husika, kwa maana yake ni kwamba ataweza kupelekewa mzigo wake ndani ya siku ile ile husika. Lakini akifanya manunuzi yake baada ya saa 5, yani huo ni muda wa cut off, baada ya saa 5 ina maana atapokea bidhaa zake siku inayofuata. Kwa hiyo sisi kama Sarafu tunawashauri wateja wafanye manunuzi yao mapema zaidi ili kuepukana na usumbufu wa kupelekewa bidhaa zao kwa kuchelewa.
Lakini pia ni huduma gani na bidhaa zipi ambazo zinapatikana ndani ya Sarafu?
Huduma zinazopatikana ndani ya Sarafu ni vifaa vya usafi, vyakula na vinywaji, pia na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na chakula.
Na kielektroniki pia nazo pia ni huduma moja katika huduma zinazopatikana ndani ya Sarafu na kadhalika.
Ili huduma hii iweze kukufikia kwa wakati, utaratibu wa safari umepangwa wa kuangalia eneo husika ili mradi tu mteja aweze kupata huduma.
Programu yetu ya kupangilia njia ama mfumo wetu wa kupangilia njia unajikita zaidi katika kuangalia vigezo vyote hivyo, ikiwemo foleni za barabarani, hali ya hewa, miundombinu. Ina uwezo wa kuenda zaidi na kuangalia ipi itakuwa njia bora ama sahihi kwa wakati huo, na kuweza kutupa suggestion ya njia iliyokuwa bora zaidi kwa ajili ya kufikishiwa oda kwa wateja kwa wakati. Ndio maana leo hii unaweza kuona ikiwa mvua, ikiwa jua, vyovyote vile sisi tunaweza kufanya ufikishaji wa oda kwa wateja kwa wakati na bila tatizo lolote lile.
Kwa sasa wateja zaidi ya 10,000 hupatiwa huduma kwa mkoa wa Dar es Salaam, huku lengo ni kutanua wigo katika mikoa mingine Tanzania.
Kwa sasa tuko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na tunahudumia wateja zaidi ya 10,000.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunapokea oda takriban si chini ya 1000 kwa siku kutoka kwa wateja wetu tofauti, na hizo oda 1000 tunafanikisha kuzifikisha kwa wakati ndani ya hiyo siku husika kwa mpangilio mzuri tunaofanya kwa kupangilia njia za kila oda kufikishwa kwa mteja sahihi ambaye amefanya oda. Tunaweza kupata trip kadhaa na tuna uwezo wa kuwa efficient enough katika kufikisha hizi oda kwa kupitia kupangilia hizi njia za kufikisha kwa wateja kutokana na maeneo yao husika.
Baada ya miaka 5 au miaka 6 na zaidi kwenda mbele, malengo yetu ni kuwa tumeshakava nchi nzima na tunategemea kuwa tunaanza kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania.
Changamoto ya uelewa kwa wateja na miundombinu hafifu katika baadhi ya maeneo pia zinachangia kutofikishwa mzigo kwa wakati, hususan nyakati za msimu wa mvua. Lakini kwa mujibu wa mkuu wa usafirishaji, zipo njia mbalimbali zimewekwa ili kuhakikisha huduma inamfikia mteja.
Changamoto ya kwanza kubwa ni uelewa wa wateja. Mteja anaweza akafanya manunuzi let's say saa 6 mchana akitarajia kwamba mzigo wake utakwenda baada ya nusu saa au lisali moja, lakini tunajaribu kuwapa elimu wateja ili waweze kufanya manunuzi yao mapema zaidi ili wapate mizigo yao mapema. Na changamoto ya pili ni infrastructure, yani miundombinu. Lakini kwa kulitambua hilo tumejiongeza na tumeongeza ma warehouse yetu, tumesogeza karibu na wateja ili kupunguza muda wa usafirishaji wa bidhaa kutoka warehouse mpaka kumfikia mteja. Tuna warehouse tatu. Tuna warehouse Kipawa, tuna warehouse Mikocheni na tuna warehouse pia Boko. Hayo ndo maeneo ambayo tunahudumia wateja wengi sana, na ndo maana tumeweka hizo warehouse ili kupunguza muda wa usafirishaji wa magari yetu ya kufanya delivery.
Kiuhalisia kuna changamoto ambazo zinakuwepo katika barabara zetu ambazo ni changamoto zinazokuwa nje hata ya uwezo wetu. Kwa hiyo sisi katika kupanga kwetu njia, dereva atafika mpaka eneo ambalo litakuwa ni salama kwake na kuweza kumfikia mteja, na dereva wetu atafanya mawasiliano na mteja huyo husika, na mteja ataweza kumpatia mbadala ama kuweza kuenda kuipokea hiyo oda katika hiyo eneo ambalo tumeweza kufika, kwa sababu unakuta eneo jingine lina ujenzi na tuna njia zetu zinatuambia kwamba hapa tunashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo tunafika mpaka lile eneo ambalo tunaweza kufika kwa muda huo na kuwasiliana na mteja na mteja kupatiwa oda yake bila shida yoyote.
Huduma hizi hazitowafikia wateja bila kuwa na mfumo sahihi wa kisasa katika kuchukua oda za wateja.
Jukumu langu ni kuhakikisha mteja anapata huduma kwa ufanisi, hakuna ucheleweshaji wa kuweza kupata hiyo oda. Anavyoweka oda, anafanya malipo na oda inavyopakiwa na kuhakikisha kwamba oda inapelekwa kwa mteja. Kwa hiyo mfumo wote ambao unahusika pale, sisi tunausimamia, tunauboresha, tunahakikisha unakuwa ni rahisi zaidi kwa mteja na kuhakikisha pia watoa huduma wanamhudumia mteja kwa ufanisi zaidi.
Lakini je, unafahamu faida za kutumia mfumo huu?
Cha kwanza kabisa ni mteja hatakiwi kuumiza kichwa wapi anapata bidhaa au bidhaa yake itafika muda gani au ni muda gani ambao anatakiwa aweke anunue bidhaa.
Kwa mfumo huu mteja ana uwezo wa kununua bidhaa akiwa nyumbani. Pengine tuzungumzie kama ni akina mama, akiwa hata anapika anaweza kuweka oda yake na asubuhi akaweza kuipata. Kwa hiyo inamrahisishia mteja kuweza kufanya oda muda wowote, wakati wowote, na oda ikafika kwa wakati bila kufunga duka au kuanza kuhangaika na malipo mengine ambayo ni ya.
Faida mojawapo ninayopata kupitia huduma za sarafu ni pale ninapotumia AzamPesa, kuna 1% napata. Hata ikitokea nimepata hasara kwenye bidhaa, lakini zile asilimia za pesa ninazozipata zinanisaidia kureplace. Changamoto ya kutokutumia sarafu ni ufunge duka, uende mjini, Kitumbini, utafute bidhaa, utafute gari, pakie, uje dukani, unakuta siku nzima umemaliza barabarani. Lakini sarafu imeturahisishia, tunapata bidhaa bila kutoka dukani.
Na hapa mkuu wa kitengo cha TEHAMA akawaasa watumiaji wa sarafu.
Huu mfumo umerahisisha sana namna ya kuweza kuweka oda zako wakati ukiwa unaendelea na biashara yako bila kufunga. Kwa hiyo unaendelea kuwahudumia wateja wako na mzigo wako unakuja pale ulipo, na kuhakikisha kwamba una save time, una save cost, na pia wakati mwingine mfumo unakurahisishia wewe kupiga mahesabu au kujua bidhaa zako zinaisha lini na kuweka oda kwa wakati bila kusubiria bidhaa kuisha.
Miundombinu sahihi ya utoaji wa huduma za sarafu ikatajwa, ambayo pia inamsaidia mtumiaji wa huduma hizi.
Kuna mambo mawili makubwa ambayo sana sisi tunashughulikia. Moja ni kuhakikisha kwamba infrastructure ya sarafu inapatikana muda wote ili wateja waweze kutumia application bila kuwa chini, iwe ni usiku wa manane, iwe ni mchana au alfajiri, mteja aweze kufanya oda. Lakini jambo la pili ni upande wa operation, kuhakikisha kwamba kama mteja atakutana na changamoto yoyote ambayo atairipoti whether moja kwa moja kwa call center au kupitia sales manager, basi sisi kama IT tuweze kumsaidia na kumtatulia changamoto atakayokutana nayo.
Wateja na watumiaji wa sarafu wakatolewa hofu endapo mtandao utakuwa chini.
Kuna mambo mawili au matatu ambayo huwa tunayafanya. Jambo la kwanza kabisa, kwenye sarafu mteja ana uwezo wa kuilipia. Kwa hiyo unaweza kukuta mteja ameweza akachagua bidhaa zake zote ambazo anataka kufanya oda akaziweka kwenye cart, lakini akashindwa kulipa kwa ile njia husika ambayo anataka, labda iwe ni kwa benki au kwa mtandao mmoja wapo. Kwa hiyo changamoto inaweza kukuta labda connection kati yetu sisi na ule mtandao labda ipo chini, au amefanya malipo lakini hela imekatwa lakini oda yake haijatengenezwa. Pale huwa tunamsaidia kwa kuifanya backend kwamba tukaiprocess ile oda yake ili aweze kupata order number na kisha mzigo kufikishiwa kulingana na muda ambao yeye amefanya ile oda.
Bidhaa hizi kabla hazijaingia sokoni huhifadhiwa katika maghala mbalimbali yaliyotengwa kwa umakini mkubwa.
Hapa tulipo ni kati ya kimoja ya kituo cha usambazaji cha Sarafu, ambapo wateja huwa wanaweza kutoa oda zao kupitia application ya Sarafu, na sisi kama kampuni tunawafanyia usambazaji katika biashara zao.
Bidhaa zaidi ya 800 zinapatikana hapa.
Kwenye kampuni yetu ya Sarafu tuna bidhaa mbalimbali, tuna takriban ya bidhaa 800 mpaka sasa hivi. Bidhaa nyingi ni bidhaa za vyakula, lakini tuna bidhaa nyingine ambazo sio za vyakula kama za vifaa vya umeme, simu na mavazi. Kwa vyote tunafanya usambazaji kwa wateja wetu.
Baada ya bidhaa hizi kuagizwa na mteja, maandalizi hufanyika ya kupakia ili kwenda kwa mteja.
Kwanza cha kwanza tunachokianza kwanza, kuna wale wanaitwa macheka wanapakia kwenye gari kwa utaratibu maalum, na maana mimi ndo natoa process ya mzigo uingie vipi vipi vipi, kwa sababu najua mazingira ninapopita. Kuna maana kama ni maji yanakuwa kwenye mashevu yake, yanakuwa yanaingizwa kwenye mashevu mle ili yasishekisheki yakafika kama amechoka choka. Na hizi bidhaa kama za kumwagika mwagika, zinamaanisha kama za box box hizi huwa zinakaa same safe kwa ajili ya juu. Unga unakuwa unakaa juu ya ya ving'amuzi ili maji isipate kulowana, sababu unapochanganya maji na ule unga, maji yanaweza akavuja, mteja akafika ule unga kama umelowana. Kwa hiyo ili usilowane lazima utenganishe maji na ile bidhaa. Kwa hiyo unapofika kushusha, kwa hiyo jinsi ninavyokuwa napanga hapa mzigo na kule unashuka hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka nitakapokuwa namaliza, kwa mzigo unakuta wote unakuwa unamfikia kila mteja kwa usalama sahihi kabisa.
Na washauri watumie Sarafu, wapakue application ya Sarafu, waweke oda zao, bidhaa aina tofauti tofauti wanapata kupitia Sarafu. Maji, soda, unga, mafuta, vyote vinapatikana Sarafu.
Endapo kuna chochote unapenda kufahamu, kipo kitengo maalum cha huduma kwa wateja ambacho kinatoa huduma kwa saa 24.
Hapa kwenye kitengo cha huduma kwa wateja, kwanza tunasikiliza sauti ya mteja. Kama ana changamoto, ana lalamiko, ana maoni, hii ndio sehemu ya kupiga simu ili mteja aweze kuhudumiwa. Na kitengo chetu cha huduma kwa wateja kinapatikana masaa 24. Muda wote tupo tayari kumhudumia mteja.
Kitengo hiki kimejikita katika kutoa huduma kwa wateja, lengo tu ni kuhakikisha wanapata huduma sahihi.
Sarafu kama Sarafu inahusika na bidhaa. Mteja anaweza kupiga simu na kufanya oda ili aweze kuletewa mzigo mpaka dukani kwake. Sasa mteja anaweza kutupigia simu iwapo kama kuna changamoto kwenye oda yake, kuna changamoto katika bidhaa ambazo amepokea, au kuna malalamiko mengine yoyote yanayohusiana na huduma za Sarafu.
Shukrani zikatolewa kwa wateja wote wa Sarafu, huku wateja wakitolewa wasiwasi.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wateja wetu ambao wametuamini na wanafanya kazi na sisi, na zaidi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa timu yangu tunaofanya kazi pamoja kuweza kufanikisha tuna achieve malengo ya wateja wetu. Na zaidi na zaidi napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kabisa kwa mwekezaji wetu mkubwa Mzee Bakhresa pamoja na familia yake kwa kuweza kutuamini sisi na kutupatia fursa hii ya kufanya nao kazi bega kwa bega mpaka hivi sasa.
Kikubwa labda nikufahamishe ni kwamba tunasifika pia kwa kufikisha huduma kwa wakati. Kwa hiyo hii yote tunaifanikisha sisi wapangaji njia kwa kuweza kupangilia kwa mtiririko uliokuwa mzuri kutoka katika maeneo yetu ya kazi na kuja katika maeneo ya wateja kuwapelekea oda zao. Kwa hiyo katika huduma moja kubwa tunayoitoa Sarafu ni kuhakikisha mteja anapata oda yake kwa muda uliokuwa sahihi na muda unaotakiwa kufika oda yake.
Sisi tunachokifanya ni kutengeneza mifumo ambayo inatatua changamoto za wateja wetu. Kwa hiyo tunapokea mawazo ya kibiashara, na baada ya kupokea mawazo ya kibiashara sisi tunatengeneza kwenda kwenye mfumo ambao mfumo huo unaenda kutatua hiyo changamoto ambayo biashara au biashara inataka kutatua hiyo changamoto. Kwa namna hiyo basi sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mfumo ambao tunautengeneza unaenda kutatua changamoto ambayo inawakumba wateja wetu. Kwa maana hiyo basi tunahakikisha mfumo unakuwa ni rahisi kwenye kutumia na pia mteja ananufaika vilivyo ndani ya matumizi ya ule mfumo.
System zetu zipo secure, cha kwanza. Cha pili, zipo katika availability ambayo tunahakikisha kwamba inapatikana kwa zaidi ya asilimia 99.9 katika mwaka mzima. Na cha tatu, wasiwe na mashaka kwamba watatapeliwa. Hapana. Kwa Sarafu ni application au ni product ambayo iko salama na hela yako inaonekana. Hata usipopata oda basi, na tusipoifanyia kuireprocess ili upate oda yako, basi tutahakikisha kwamba tunakutengenezea oda kulingana na bidhaa ulizochagua.
Kwa hiyo waendelee kufurahia huduma yetu hii ya Sarafu, na kwa wale ambao bado hawajajiunga wajiunge ili waweze kufurahia huduma hii yetu ya Sarafu.
Wajivunie huduma ya Sarafu. Kwanza ni huduma ambayo ni nyepesi, haina hasara. Kwa kifupi ni faida nyingi zaidi kwa mteja kuliko ni hasara.
Kama nilivyosema awali, kitengo chetu cha huduma kwa wateja kinapatikana masaa 24 na sisi tuko katika hali ya watu wengi, tunaweza kuwahudumia wateja wakati wote. Hakuna muda mteja anaweza akapiga akakosa huduma kutoka kwetu.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika kwa teknolojia ya hali ya juu, lakini leo hapa katika Sarafu tunakuletea teknolojia ipi? Endelea kutufuatilia.
Mteja ana uwezo wa kuaccess hii platform kupitia application ambayo inaitwa Sarafu, ambapo ana uwezo wa kuweka order kutoka kwenye Sarafu na kufanya malipo pale pale. Baada ya kufanya malipo, order iliyowekwa inatuma notification kwa wahusika ambao wako warehouse, ambao wahusika walioko warehouse kazi yao ni kupakia order na kupeleka kwa mteja. Lakini wakati huo huo ndani ya huu mfumo kuna uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba tuna plani ruti ya kuweza kumfikishia mteja vizuri na kuweza kusave cost ya namna gani mteja anafikiwa na mzigo. Kwa hiyo mfumo wote kwa ujumla kutoka kwa mteja kuja kwa namna ambavyo oda inapakiwa na kupelekwa kwa mteja, mfumo mzima ambao uko pale, sisi ndio ambao tunahakikisha unakuwa ni na ufanisi zaidi.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa, nani leo ni mfano wa kuigwa hapa katika bidhaa hii ya Sarafu? Ibrahim Malando, mkurugenzi wa biashara wa Sarafu, anakuambia ili uweze kupiga hatua katika maisha, jitihada na umakini ndio nguzo muhimu, lakini pia akatueleza umuhimu wa kutumia Sarafu.
Tuna vision kubwa na tunakuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia hii ya digital transaction. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutuunga mkono na kuna mambo mengi sana watakuja kujivunia, yote yakianzishwa hapa hapa na kampuni ya kizawa. Kwa hiyo Sarafu ni platform ambayo inauza product za watu wote, Azam na watu ambao sio wa Azam. Na specific kuna bidhaa ambazo sisi tunachosema ni kwamba wewe kama ni mtayarishaji bidhaa au mwagizaji wa bidhaa, agiza, sisi tutakuuzia, au zalisha, sisi tutakuuzia.
Lakini naye Anab Kasim, mfanyabiashara anayetumia huduma za Sarafu, anasema huduma hii imemsaidia kwa kiasi kikubwa kukuza biashara yake.
Nimeanza kutumia Sarafu mwaka 2021 mwezi wa 8 nilipofungua duka langu, na application yangu ya kwanza kutumia ilikuwa ni Sarafu. Niliweka oda kupitia Sarafu, na nilipokuwa mgeni bidhaa zote niliagiza kupitia Sarafu. Imenisaidia kwa kiwango kikubwa. Sarafu hainipotezei kwanza muda wangu. Nilikuwa naweka oda jioni, asubuhi naletewa bidhaa kwa wakati. Sarafu imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana kukuza biashara yangu.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi chetu cha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa Masaki jijini Dar es Salaam tukiangalia bidhaa hii ya Sarafu, duka mtandaoni. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukrani sana na usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @official Bakhresa Group. Asanteni.